Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Natamani leo tujifunze somo linaitwa king'ang'anizi wa maombi. King'ang'anizi wa maombi. Na hii ndiyo sifa inayofanya watu kadha wa kadha. Wengi wao wanaomba, lakini wachache wana matokeo makubwa kwenye eneo la maombi, kwa sababu watu wanaamua kung'ang'ania kwenye eneo la maombi. Katika kitabu cha Luka sura ya 18 na ule mstari wake wa kwanza, Bible inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Anatoa mfano, Bible inasema, akisema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyo ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Mstari wa 7 unasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kwa Bwana anatuonesha kitu ya kwamba maombi sio jambo la kilelemama. Umeomba siku moja umeacha. Maombi yanahitaji ung'ang'anie, yanahitaji muendelezo, yanahitaji uendelee mpaka jambo litokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ung'ang'ane kwenye uwanja wa maombi. Nakumbuka wakati nasoma nilikuwa nang'ang'ana kwenye uwanja wa maombi. Nikiwa kidato cha 5 na cha 6 nilikuwa na kesha pale katika shule ya Azania kwenye uwanja wao wa mpira. Nilikuwa nakaa usiku, tulikuwa tunaenda wengi, tunaanza kuomba, wengine wakifika nusu saa wanaondoka, wengine lisali moja wanaondoka, wengine lisali na nusu wanaondoka, lakini nilikuwa nabaki. Kuna wakati mpaka nilikuwa nalia machozi, lakini yote ni kwa sababu nilikuwa najua wapi naelekea. Hivyo nilikuwa inanibidi ning'ang'anie mpaka nifikie viwango ambavyo Mungu anataka nifike. Kwa ni lazima ung'ang'anie, ni lazima ung'ang'ane, ni lazima ukae kwenye maombi. Maombi yanahitaji mwendelezo. Maombi yanahitaji sio uombe mara moja, mwendelezo sana, mwendelezo. Na kitabu cha Yakobo sura ya 5 kinatupa nyama nzuri sana hapa. Tunaonyeshwa jabali moja linaloitwa Eliya Mtishbi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bible kwanza naanza sura ya 5 mstari wa 17. Bible inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Haleluya. Lakini tena Bible inasema mstari ule wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Yaani Eliya alikuwa mtu kama sisi. Alikuwa anachoka, alikuwa anaumia, alikuwa analia, alikuwa anacheka, alikuwa kama sisi kabisa. Na Bible inasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Bible inasema akaomba tena. Kuomba tena maana yake akarudia, akarudia. Omba mpaka uone matokeo. Usisumbue watu, nimekesha sana, nimekesha, au naanza mimi nanena sana kwa lugha. Ujue Ukristo sio kunena kwa lugha, Ukristo ni power. Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 4:18, anasema ngoja nikufunulie kabisa. Alamokoshika balagara. Bible inasema basi wengine wamejivuna kwenu. Mstari wa 20 na Luka chapuchapu. Bible inasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Kwa usiishie kuwasumbua watu, Nimenena kwa lugha masaa 6. Show us power. Tutaamini kweli ulienda kwenye maombi. Lazima uwe na power, na ili uwe na power unahitaji uwe king'ang'anizi. Amua leo kuwa king'ang'anizi wa maombi, jipendekeze mpaka uwe na matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati naanza kuomba, mimi kwa kila siku naomba, kila siku nafunga, nilikuwa mwembamba, nikiwaletea mbamba hivi, kichwa kikubwa, mwembamba, lakini kwa full of power. Nilipoanza kuombea wagonjwa ilikuwa kama masiara, tunasema kama unaumwa simama. Niko form 4 ndo dogo dogo janja hapo, nina miezi tu kwenye wokovu. Unaumwa simama, wanasimama, nasema umepona, umepona. Baadaye watu wanakuja, kaka, nimepona kweli. Mpaka nikawa nawauliza, unanitania, unanitania? Kumbe sio matani, kumbe ni power. Nguvu ya Mungu imeanza kukaa kwenye maisha ya king'ang'anizi mmoja. Ng'ang'ania mpaka Mungu akuachie alama ya kwamba umeng'ang'ania. Yakobo aling'ang'ania mpaka Mungu akamwachia alama. Alama ya Yakobo ilikuwa ni baraka. Aya. Alama yako iwe power, iwe power. Nakumbuka wakati nasoma Tambaza nilikuwa nakaa sehemu mbele pale, na kaa zangu hivi, mimi nilikuwa monitor, kwa hiyo nilikuwa nakaa mbele. Naanza sakata mama kula ma kimoyo moyo. Alafu nasema Baba, kama kuna pepo mahali, kama kuna pepo mtoe. Ukiwa umekaa hivi unasikia kule pepo linachemka. Pupu, ah! Huko pupu, ah! Pupu, ah! Unajua kuna vibe la kilokole linapanda, unaona kama vile haleluya. Inabidi uwe king'ang'anizi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.